Na mimi ni mtu wa Mdumbwi. Mbezi Juu oye! Mheshimiwa mama yangu, Mama Shakifu, wewe shemeji yangu.
Zero ndo hapa kidogo.
Maana mzee Shakifu mimi kaka yangu ndiye aliyenielea katika mambo haya ya siasa. Mwambie nampenda sana na nakuombea Mungu akubariki uendelee katika madaraka. Ndugu zangu wa Mbezi Mdumbwi, kwanza niwashukuru sana viongozi wa chama kuanzia ngazi ya kata hadi ngazi ya shina, lakini zaidi niwashukuru wananchi ambao kwa hakika kwa kujitokeza kwenu mmenipa faraja sana. Hongereni sana. Wazee wamesema dalili ya mvua ni mawingu. Nyinyi vijana tawanyikeni, msikae moja kwa moja. Tawanyikeni moja moja, mwacheni mapengo hivi kidogo. Tawanyikeni, zungukeni hivi. Wengine tu nataka kuona watu kule. Dalili ya mvua ni mawingu. Na hali hii nataka nishawishike na kuamini kwamba hamtuangushi tarehe 27. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wenzangu waliotangulia kuzungumza. Inawezekana ninaposimama hapa katika jukwaa, wengine bado wanaendelea kuulizana huyu ni nani. Hamjakosea, mko sahihi. Kwa hiyo mkisikia kutoka kwangu mwenyewe mtathibitisha kwamba kweli yule ni mwenzetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema na kama wenzangu watanguliza walivyosema, mimi ndio nilikuwa diwani wa kwanza kata hii ya Kawe mwaka 2000. Wakati nachukua madaraka hayo nilikuwa mwenyekiti wa chama wa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo hata baadhi ya wagombea wenu hawa mnapowasimamisha leo, mimi ndiyo mtu sahihi wa kuambia huyu anafaa au huyu hafai. CCM oye! Huyu mnamzungumza leo Shabani Muya, mnataka kumpa mtaa, wala hamjakosea. 96, 97, 2002 alikuwa mwenyekiti wangu wa tawi la Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, tawi hili la Mdumbwi nilimpa Shabani Muya, na tawi la pale kwa Haji lilikuwa nyumbani kwangu, ofisi ilikuwa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mnapompa Shabani Muya kumwambia wewe chukua serikali sasa, nafikiri mmefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Muya oye! Kwa nini nasema sahihi? Nasema sahihi kama alivyosema mwenyekiti wa kata kwamba Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia ilani. Haya mnayaona leo haya hayakuja kama ndoto, na mengine mengi yatakuja kwa sababu yapo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila mtu anafika, mnapompa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi chake, kwa muda wake, atafanya yake, akiondoka chama kinaendelea. CCM oye! Leo nilipoona daraja hili nikaambiwa Mashakifu amelamba dume. Mimi nalijua. Niwaambie vijana ambao wako chini ya miaka 24, wakati ule, wakati sisi viongozi hapa, mimi nilikuwa na marafiki zangu wazee wawili, mmoja marehemu Mzee Maranda alikuwa Makonde, na wa pili Mzee Liguni alikuwa Makonde. Mzee Liguni mnamjua? CCM oye! Mzee Liguni nikampa jukumu, tafuta eneo nifanye vitu viwili, nijenge shule, nijenge na dispensary. Iko hamna pale? CCM oye! Na Mzee Maranda tukampa jukumu la kuambia tafuta eneo tupitishe barabara, lakini la pili tujiandae kwamba sasa huku tunataka kuleta watu kwa sababu mji unataka upumue. Alhamdulillah, leo kuna nyumba nyingi, barabara nzuri, maisha mazuri. Endeleeni kuchagua Chama cha Mapinduzi. Hoja yetu ni kutaka kuwathibitisha haya yanayofanywa yanatokana na ilani. Serikali ina Vision 2025, Chama cha Mapinduzi ina ilani 2025. Ni tafsiri tu. Bibi wangu kasema kwamba haya alianza Mzee Londa. Nilianza lakini sio yangu mama.
Haya yenu nyie Chama cha Mapinduzi haya. Nilipokuwa diwani, nilipokuwa mwenyekiti, nikamwambia nenda kasimamie. Nimekuja kusimamia mambo ya Chama cha Mapinduzi kutoka nayo kwangu kwa mzee Londa. Na hakika na leo mkachagua hawa kina Haji Londa, mkachagua kina Shabani Muya na wenzao, watafanya yale yale ambayo ameanza Nyerere, amekuja mzee Mwinyi, amekuja Mkapa, amekuja Kikwete, amekuja Magufuli, na leo yuko Dr. Samia Hassan Suluhu. Samia Hassan Suluhu oye! Sasa cha ajabu, unapotaka kumpa Chadema atafanya nani? Unampa Chadema anafanya nani? Lakini alhamdulillah, kwa Mungu amfichi mnafiki. Wanajaza fomu za kugombea wenyekiti, anaambiwa na mtu ambie una miaka mingapi? Anasema nazaliwa 2024. CCM oye! Sasa kiakili tu mtu akazaliwa 2024 unampa uongozi kashafika hata mwaka. Kwa hiyo nataka kuambia ndugu zangu wa Chadema, kipendeni chama chenu sana, lakini pendeni Chama cha Mapinduzi kwa maana kuletea maendeleo. Ukiwa Chadema ili mradi na katika maeneo haya, wapende Chadema mdomoni, ikubali CCM moyoni, wapigie kura tarehe 27. Wewe Chadema una mke, wewe Chadema una mtoto na bado unaendelea kuzaa na unataka kuishi. Unataka huduma safi, unataka huduma barabara, unataka maji, Chadema haleta tena Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo naomba wananchi wangu, naomba wananchi wa huku kiungeni mkono kwa nguvu kubwa sana tarehe 27. Wapeni wenye wajumbe, wapeni wenye viti tuweze kuongoza tena. Lakini kwa upekee nikushukuru sana mama yangu Fatuma Kaku. Umepunguza maneno kwa asilimia kubwa. Kuambia mimi mwaka huu sigombei, nendeni na Mungu akachukua akaweka mkononi na wagombea wenzao wako hapa. Wallahi nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Waswahili wa nyumbani nasema hivi, ukaishi nkaso. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana tuunge mkono, tuunge juhudi ili tupate mafanikio. Tulikuwa sisi kama alivyosema mwenyekiti, kata hii ilikuwa ni moja tu. Inaanzia Kawi, inapita njia Afrikana, inakwenda mpaka njia ya umeme, inakwenda mpaka Makongo, inakwenda mpaka Changanyikeni. Haikuwa maelezo yangu mie, ni ilani ya chama. Gawa kata Kawi itoke kata tatu. Alhamdulillah, kuna Kawi, kuna Mbezi Juu, kuna Makongo. Hayo yote yameletwa kwa sababu kurahisisha maendeleo. Leo yapatikane maendeleo kiurahisi, lakini wananchi wapate huduma iliyokuwa bora. Najua matatizo hayaishi. Tunawapongeza viongozi kwa kujenga barabara, lakini bado matatizo yapo, na matatizo hayo hayataondoka kwa namna nyingine isipokuwa kwa kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana wananchi, hasa kina mama. Najua bado mnayo mambo, lakini mtu akweza kuondoa kero hizo si chama kingine bali Chama cha Mapinduzi. Sasa muda wetu nafikiri si rafiki sana. Muda wetu si rafiki sana. Kwa hiyo nimuombe mwenyekiti wangu hapa Shaban Muya, njoo kaka. Bado yule yule Muya yule yule. Muya oye! Muya oye! Huyu Muya kama nilivyowaambia alikuwa mwenyekiti wa chama, anasimamia ilani, leo anakuja kucheza mwenyewe hapa. Sasa mpeni, anajua kila kitu cha kufanya huyu. Na bahati nzuri kashakuwa mjumbe katika serikali za mitaa. Muungeni mkono sana. Muya oye! Muya oye! Haya, njooni wajumbe wote watano kutoka mnaona mtaa huu wa Mdumbwi. Njooni mara moja.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu akisema mwanadamu hawezi. Leo hii nimezaliwa upya kwa baba yangu, mzee wangu aliyenifundisha siasa na aliyenikabidhi siasa kata ya Mbezi Juu. Mzee Londa, asante sana. Kuna watu wanasema Muya wakutaki kabisa wilayani. Baba zangu ndio hawa. Baba zangu ndio hawa. Mimi mwana CCM. Mimi mwana CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi naomba kitu kimoja tu leo. Tarehe 27 naomba kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Mtaa wa Ndumbwi, mwenyekiti mpeni Shabani Idi Muya na wajumbe wake wote watano. Tunaomba kura za ndio. Kwa sababu ya muda, naomba nitampa kila mjumbe wangu ajitambulishe jina lake ili tarehe 27 msituangushe. CCM oye!
CCM oye! Kwa jina naitwa Haji Abdallah Shabani. Itakapofika tarehe 27, chonde chonde, wananchi wa Ndumbwi, tupeni kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Naomba niongee maneno mawili. Mzee wangu Londa amenikumbusha mbali sana. Kwa wale ambao wasiojua, babangu mzazi, Mungu amrehemu, ndiye aliyetoa eneo la kujenga shule ya Ndumbwi na zahanati ya Ndumbwi. Kama baba yangu angekuwa na tamaa, basi leo hii shule ya Ndumbwi wala zahanati isingekuwepo. Naomba kura zenu niendelee pale baba yangu alipoishia. Asanteni.
CCM oye! Viva vijana, viva! Vijana safi! Nawashukuruni sana. Tarehe 27 tunaomba kura zenu za ndio. Jina langu naitwa Gladson Emmanuel Mzava. Asanteni sana.
CCM oye! Mama Samia, UWT, familia moja. Kwa majina naitwa Mainisho Asmani Itesi. Tunaomba kura zote za ndio kwa mtaa wa Ndumbwi. Jamani wana Ndumbwi, tunaomba.
CCM oye! Kwa majina naitwa Hilda Yohana Lugonigoni aka Mama D. Tarehe 27 tunaomba kura zenu za ndio.
CCM oye! Mtaa Jogoo, Kamanda Raymond na wajumbe wako. Tafadhali karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Raymond Kariaya, ni mgombea uwenyekiti mtaa wa Jogoo. Ninamwombea kaka yangu Shabani Muya kura zote za ndio na wajumbe wote wa CCM siku ya tarehe 27. Asanteni sana.
CCM oye! Kwa majina naitwa Matilda Paulo Mkika. Tarehe 27 naombeni kura zote za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
CCM oye! Ndumbwi safi! Kwa majina naitwa Godfrey Efata Akio. Tarehe 27 nakiombea Chama cha Mapinduzi kura zote za ndio. Namwombea na Shabani Muya, mumpe kura zote za ndio na wajumbe wake wote. Asanteni sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Omari Abdalla Kilolo, nagombea nafasi ya ujumbe mtaa wa Jogoo. Namwombea kura Shabani Muya zote tarehe 27 na wajumbe wake. Asanteni sana.
CCM oye! Muya oye! Kwa majina naitwa Habibu Nguli, namwombea kakaangu Muya na wajumbe na wana CCM wote tarehe 27.
Saa 4 asubuhi tumemaliza kazi. Haya, Mama Rehema Muya na timu yako, tafadhali karibu sana. Rehema Muya oye! Rehema Muya oye! Ah, nyeke kama mnatunyonya bwana. Rehema Muya oye! Mavigelegele basi.
CCM oye! Jamani, tarehe 27 namwombea Shabani Muya na wajumbe wake kula za ndio zote. Asanteni sana.
UWT familia moja, CCM oye! Kwa jina naitwa Joseph Salum, ni mgombea wa ujumbe mtaa Mbezi Juu tawi la Sakuveda. Namwombea kaka yangu Shabani Idi Muya kura zote za ndio mtaa wa Ndumbwi na wajumbe wake, Jogoo vile vile mwenyekiti na wajumbe wake, Mbezi Mtoni mwenyekiti na wajumbe wake, pamoja na si Mbezi Juu mwenyekiti wetu Rehema Muya kipenzi, na sisi wajumbe tunaomba kura za ndio. CCM oye!
CCM oye! Shabani Muya safi. Jina langu Mohamed Hamisi Kalale, namwombea Shabani Muya na wajumbe wake tarehe 27 saa 4 asubuhi tumalize kazi.
CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Mary Joram Mwakanyamale, ninakiombea kura Chama cha Mapinduzi kata nzima ya Mbezi Juu, hususani Ndumbwi, kaka yetu Shabani Muya na wajumbe wake.
Viva vijana, viva! Mama Shekifu oye! Mbezi Juu safi! Ndumbwi je? Jamani wana Ndumbwi, msifanye makosa. Mkichanganya mambo kama haya yatakuwepo tena, mtayasikia kwenye redio. Sisi Sakuveda tumeshaua, sina wasiwasi. CCM oye! Namwombea baba yangu Muya na wajumbe wake kura zote za ndio, na Mungu awabariki wana Ndumbwi. CCM safi! Asante sana.
Mama Cyrus na wajumbe wako. Yuko chama.
CCM oye! Ndumbwi safi! Ninaomba kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi, wagombea wote kwa wenye viti na wajumbe. Tarehe 27 tujitokeze kwa wingi. CCM oye! Ninaomba kura kwa wagombea wote wa Ndumbwi, mwenyekiti pamoja na mjumbe. CCM oye!
CCM oye! Kwa jina naitwa Israel Benjamin Kingu, nagombea ujumbe Mbezi Juu. Tunaomba kura zote kwa wanachama wa CCM, kwa viongozi waliopo wote hapa mbele, lakini tunaomba tena mjitokeze kupiga kura, ndio kushinda kwetu kuzuri zaidi. Mkiwahi tunamaliza mapema. Asanteni sana.
Uchungu wa mwana tukiwapiga mapema. Kwa majina naitwa Mei na John Sanga, ni mgombea wa Mbezi Mtoni. Naombeni kura zenu, naombea na wote tuliogombea, Mungu atusaidie tupite wote.
CCM oye! Kwa majina naitwa Hawa Sadiki Swalehe. Mimi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, pia naomba wananchi wote tarehe 27 tuamke kwa afya zetu, asubuhi mapema tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi.
Wenye viti wa mashina, wenye viti samahani kidogo, yaani ninamzuka. Wenye viti wote wa serikali za mtaa pamoja na wajumbe wote, tunaomba kura zenu. Mungu awabariki.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niliyoko hapa mbele yenu naitwa Fikiri Amon Mkopi. Mimi ni mgombea nafasi ya ujumbe mtaa Mbezi Mtoni. Niko hapa kwa ajili ya kumwombea kura ndugu yangu Shabani Muya wa mtaa huu wa Ndumbwi na wajumbe wake wote. Naomba tarehe 27 mkachague Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
CCM oye! Haya, Haji Londa njoo na timu yako.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, yani hata sio niseme nini. Kwa majina naitwa Alhaji Salum Londa, ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbezi Kati. Naomba kura siku tarehe 27, kura zote ziende kwa CCM, na namwombea mjomba wangu Shabani Idi Muya kura za ndio na timu yake yote ya ushindi, na ndugu yangu K wa Jogoo pamoja na mama zangu hao wawili. Asanteni sana. CCM oye! Na mwenyekiti wa kata, maagizo yako nimezingatia.
CCM oye! Mzee wetu Mzee Londa safi! Mwenyekiti wetu Mama Shakifu safi! Mheshimiwa diwani wetu je? Kwa majina naitwa Joyce Mbaga, nagombea nafasi ya ujumbe mtaa wa Mbezi Kati kwa kaka yangu Haji Londa, na imani tutapita. Tunaomba kura zenu zote za ndio na wajumbe wenzangu wote kwa mitaa yote, wenye vitu wote, tunaomba kura zenu. Tuko chini ya miguu yenu jamani.
CCM safi! Mama yangu Mama Shekifu safi! Na mheshimiwa diwani wetu Ana Lukindo safi! Kwa jina naitwa Joyce Moshi Athmani. Tunaomba kura zote za CCM mtupigie jamani. Tunamuomba na kaka yetu Shabani Muya, watu wa Ndumbwi, tunamwombea kura zote za ndio mumpe tarehe 27 siku ya Jumatano. Yaani tunalala leo, tunalala kesho, tukiamka saa 2 tumemaliza. Uchungu wa mwana malezi bora kwa mtoto. Asanteni.